Kyalo alika mathina mathele. Kyalo alika tumutwae mbunge. Aya DJ kwa kaka.
Asante. Twende, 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 simameni hapo waimbaji. Asante. Thank you, thank you. Thank you.
Wa vyama vingine, na sisi tunampatia hiyo hiyo message Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. We as National Liberal Party, Your Excellency, we are ready to work with you, but on terms and conditions, because we are a political party. Tuko na watu wetu nyuma yetu, tupange vile tutakomboa Wakamba. Sio ndio mzuri? Si lazima tuelewane. Si ako na chama yake, si Muli ako na chama yake, tukae tupange vile tutapeleka Wakamba mbele, sababu leo mimi ndio Wakamba wameniongelesha, Wakamba wa National Liberal Party wameniongelesha mimi. Mimi ndio party leader wa chama ya National Liberal Party, na wameniambia kwa nini tusiongee na ndugu yetu. Na mimi nasema leo hadharani mbele ya kila mtu, National Liberal Party is willing and interested to talk to Wiper Party. Sisi mwezi uliopita tumeenda tumeongea na Mheshimiwa Martha Karua, tumeongea na Mheshimiwa Martha Karua, hata yeye ako tayari kufanya kazi kusaidia Wakenya. Sisi hatuna ati this side ama this side. Sisi kama chama cha National Liberal Party tunaongea vile wananchi wanataka. Wananchi wamesema wamechoka, na hivyo ndio tumesema. Wananchi wamesema tushikane vyama zote, hasa hasa vyama za Ukambani, tushikane na Kalonzo Musyoka, na sisi tumekubali. Sema hiyo watu wa Kitui ndio wamesema William Ruto, you have failed the people of Kitui. Alikuja hapa last year, His Excellency the President alikuja hapa mwaka uliopita, akafanya nini? Akafungua kiwanja ya ndege na akafungua stadium. Mbona leo hatujaenda kwa hiyo stadium? Mbona hatujaenda kwa hiyo stadium? Inafanya kazi? Haifanyi kazi.
Mbona tudanganywe sisi watu wa Kitui? Kila wakati tudanganywe. William Ruto, tumekupatia wadhifa wa kuwa rais wetu. Watu wa Kitui wamekupatia red card, wamesema umetulet down. Hii warning ni kwa wale ambao tutachagua next year. Tunawaambia kama unataka kura Mkamba this time, kama unataka kura Mkamba this time, na kura yetu ni nyingi. Wakamba tukishikana hivi, kura zetu zinafika zaidi ya milioni 3. Ndio unaona kila mtu anaogopa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, sababu anajua Kalonzo akishikwa mkono na viongozi wote, si atakuwa president.